Sema kama ule colonel eko pale Luvungi anastahili kutosha. Wewe kumpiga risasi naomba nini? Unaogopa nini mweye? Depuis mnapata chini ya bazalendo. Unakuwa na vya kuogopa na kumitisha tisha. Kama kwa mzalendo ule colonel kama anasema mtoke akata, mimi naona katala. Mapasha danger. Kama unaona ananiambia mtoke hapa juu ya kifulani viti. Ama mtetika je? Mwe baraia batomboki. Raia mtomboki ayue règlement militaire. Iye ino wakati ya kulalamika papa, haiko la wakati ya kulalamika. Sikie voice yangu bien. Unaona ule anakuwa kusaliti. Panga majeshi, panga baelema, panga bazalendo. Nano mwatandra misikari, mnatosha hebu chapu, mnatosha hii pepo. Mnaogopa nini? Mtaogopa kitu gani? Hii hatuna wakati ya kusema tupa marche Kinshasa ifanye. Kama Kinshasa inatuma ule msaliti, ni kusema tumuexécute mshande bataille. Nyie mjue. Mtasema Kinshasa inafanya makosa. Mimi sionake makosa. Dairi kwanza niko na remercier parce que ole bale basaliti baikale Kinshasa batangusha Kinshasa, bana batuma ku Est huku kwetu. Na bana no banatupashia nabo. Tunamwona msaliti tunamtosha kuchafu. Kumtosha aende wapi? Donga aende Kinshasa kangushe Kinshasa. Antuka nini kwanza shiba Kongole? Eh bwana, nyamaza kimya. Wakati kumshughulikia inakwisha. Ah. Oh. Ufanye ile mpango. Achana bila kulalamika. Sio wakati wa kulalamika. Ni wakati wa
Karibu tena ndani ya Media Goma TV kwa muda wetu habari huyu asubuhi ya leo. Kwa majina ni reporter Nelson kupitia habari zetu za asubuhi ya leo. Kumbuka leo ni tarehe 5 mwezi wa 7 mwaka wa 2026. Tayari mnavyokuwa mnanisikiliza kupitia habari zetu za kila mara, tunakukaribisha kupitia habari zetu za asubuhi ya leo. Mashabiki zangu, tunasalimia kwanza mashabiki kutokea ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo na katika sehemu zingine tofauti. Tunaendelea kuwatangazia habari zetu moja kwa moja. Kama tayari wewe ni shabiki wa Media Goma TV, endelea kuungana na sisi kupitia habari zetu za kila mara. Leo katika habari zetu tuna mengi ya kuwatangazia na tuna mengi ya kueleza kupitia kwenye uwanja wa mapambano ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo na katika sekta ya Nord Kivu na kuelekea upande wa Sud Kivu. Madiaspora tunawakaribisha katika tena Media Goma TV katika habari zetu za kila mara. Kwa sasa leo tuna mengi ya kutangaza kupitia habari zinazopatikana katika sehemu yenye mapigano. Na katika habari zetu leo tuko na habari moja kali zaidi, habari zenye ziko uchungu kwa watu wengine zaidi. Lakini kwa sasa katika taarifa langu niliwaeleza mara kwa mara, nawaambia niliwapatia 3 jours, nikawaambia mtasikia Point Zéro imekuwa tombé, na kwa kweli Point Zéro ilikuwa tombé muda wa saa 9 jana tarehe 4 mwezi wa 7 mwaka wa 2026. Eneo ya Point Zéro ilikuwa tombé na jeshi la M23 walivamia katika eneo ya Point Zéro. Kwa sasa ndio wanaomiliki katika eneo ya Point Zéro katika muda mpaka kwa sasa, mpaka leo hii, mpaka jeshi la FARDC kwa sasa wote walikimbia mara moja. Jeshi la FARDC kwa sasa wote walikimbia katika sehemu inayoitwa Kalonge, eneo inaitwa Bichumbi, Katunda, Katuta. Hizi ni maeneo tayari imewatangazia mara moja jinsi FARDC waliendelea kukimbia katika pamoja, lakini hatua kwenyewe walikimbilia huko kwa eneo ya Kalonge, Bichumbi, eneo ya Katuta na Rubemba. Mara moja walikuta tena embuscade ya jeshi la waasi wa M23 tena wamekaa ama sehemu hivyo. Na kama uko navyo nisikiliza mara moja, hili niwapeleke kwenye kuchambua moja kwa moja. Jeshi la FARDC hatua lilipigwa, M23 hatua ilipiga FARDC muda wa saa 9 jana saa 9 ndani ya Point Zéro. Mara moja FARDC walikimbilia katika eneo inaitwa Kihele, Kangule na eneo inaitwa Bala Mulima. Hizi ndio eneo jeshi la FARDC na wanajeshi la Burundi, jeshi la Hiboux wote walikimbilia katika sekta hili. Lakini katika mapambano haya wanajeshi wa FARDC walikuwa na wameshapaki na njia moja. Gisi niliwatangazia.
Kwa habari za mchana jana nilikawatangazia na habari za jioni kuambia kama FARDC kwa sasa habari zetu zilikuwa nikiwaambia FARDC kwa sasa walikuwa nabaki na njia moja ya kuelekea Baraka na upande wa Kalemi, na hizo ndio njia zilikuwa zimebaki kwa sasa. Njia hili ilikuwa ni kuelekea katika eneo inaitwa Ihela, katika eneo ya Kalungi, eneo ya Kangule na kuelekea eneo ya Bala Mulima. Hizo ndio maeneo zilikuwa zimebaki katika seta lenye mapigano. Lakini gisi mambo ilivyoendelea kwa sasa, katika gisi mashambulizi yaliendelea kuzuka, gisi upande ya Point Zero ilikuja kuwa tombe mpaka kwa sasa M23 ndio wanamiliki upande wa Point Zero. Jeshi la wazalendo FARDC walikimbia mpaka madepo ya serikali ya gouvernement, masirazi ilichomwa kwa sasa. Lakini kumbuka, sio kusema kama M23 kwa sababu wako katika seta ya Point Zero. Kumbuka katika ulayani Minembwe kuna eneo zenye FARDC wange na miliki, kuna eneo inayoitwa Kalingi, Bidegu, Kitava na kuelekea eneo zingine tofauti. Jeshi la FARDC zingine zinamiliki vijiji vingine vya Minembwe kwa sababu wana M23 kama walifaulu kuchukua eneo ya Point Zero na tayari kuna vijiji vingine, kuna espoir, kuna imani, kuna wakati tena FARDC inaweza kujirejea mara ya pili ili kuja kushambulia, lakini ni vigumu zaidi kwa sasa, kwa sababu niliwaambia kila mara nawaambia jeshi letu la Kongo limechoka sasa. Jeshi letu la Kongo kwa sasa limechoka. Kwenye mapigano hii niliwaambia mapigano yenye kuwa katika ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, haya mapigano ni mapigano yenye historia, kwa sababu nguvu wa M23 wanatumia kwa sasa ni nguvu zenye watu wanajiuliza hizi nguvu zinatokea wapi, hata kama zinapewa support na serikali ya Rwanda. Lakini kumbuka Kongo nayo iko na wanajeshi wengi zaidi, wengi zaidi kuliko wanajeshi wa Rwanda. Kongo inamiliki wanajeshi wengi kuliko wanajeshi wa Rwanda. Lakini kumbuka wanajeshi wa M23 hata kama wanasapotiwa na jeshi la Rwanda, lakini biko très organisé, s'il vous plaît. Ili tuambie ukweli kwa sasa. Niliwaambia kila mara kwenye habari zangu kupitia media Goma TV, tunawaambia tu ukweli kwa sababu jeshi letu la Kongo kitu moja tuko nao tumeharibika kwa sababu ya usaliti. Niliwatangazia kuambia wanajeshi wa M23 wanaendelea kuingia ndani ya Point Zero bila wanajeshi wa wazalendo kufahamu, na nikawaambia kuna gisi wanatumia mbingu la kuvaa manguo ya jeshi la Ibu kwa kuingia ndani ya Point Zero, na siku watachukua Point Zero wataichukua kwa dakika moja. Gisi mlivyosikia, mnakumbuka gisi M23 ilichukua Goma, Bukavu. Vita yenyewe ilikuwa ka Bukavu, mnaikumbuka? Ilikuwa ni vita ya Kavumu. Kavumu ndio kwenye vita ilikuanga, lakini ndani ya centre ville ya Bukavu hakuna vita ilikuwa. Yani M23 walikuwa kiingia wanakuta barabara yote imesafishiwa. Hivyo ndio Point Zero ilitengenezwa. Point Zero kulilia kama bombe 12 tu na masasi kidogo tu, baadaye FARDC hakuna mtu alijua FARDC wanapita wapi, na ndio hatua alipenya njia lenye kuelekea mara moja katika seta yenye eneo hili kwenye walienda kujipeleka mahali wapumzike, eneo inayoitwa eneo ya Bala Mulima, eneo ya Bala Mulima, Kihele, Kangule. Hizo ndio seta zenye FARDC walipata njia la kupenya, hawajaenda Baraka kwa sababu M23 walikusha tega njia za Baraka. Niliwaambia kama M23 hatua tayari wakishajua kama kuna watu hiyo barabara walikusha eka kama setup hiyo barabara ilikuwa yani hiyo njia walikuwa wameacha ya hapo Baraka, hii ilikuwa kama vile kuzubaisha serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Wakijaribu kuingia katika njia hili watakutana na mtima kuni, yani watakutana na embuscade nyingine yenye ingeharibu maliza wanajeshi wote wenyewe walikuwa katika upande wa Point Zero. Kumbuka Point Zero ilikuwa na jeshi ya FARDC, wanajeshi wa Burundi, wanajeshi wa Ibu pamoja na jeshi la Wazalendo. Na kwa sasa wanajeshi wa Wazalendo kwa sasa, niliwaambia kila mara, nchi letu la Kongo hatutatize na wanajeshi wanaofariki, tuna tatizo ya raia population wanaendelea kufariki ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Lakini kwa wale wote wanaomiliki katika seta hawakumbuke kama kuna population manipulation, yani raia population wako katika eneo hizo, njoo wanakutana na changamoto yenye kama vita la Kongo hili limeshindikana. FARDC s'il vous plaît, murudi nyumbani, raia population waishi basi. Kama tayari waasi M23 watawadirije, acha basi wawadirije, kwa sababu kwa sasa mambo ya FARDC kwa sasa raia population wame give up, wamekatika tamaa, raia wote wamekatika tamaa. Kwa sababu gani nimezungumza haya?
Wakahaji kwa sasa wamekatika tamaa kwa sababu wameona serikali kila mara wamefanya nini, wamepata kitu inaitwa nini, yani kuna kitu inaitwa usaliti iko katika serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Wale wenyewe hawajui usaliti, wale wenyewe wako katika upande wa vita, wale makurutu, naenda kusema kama wale wanajeshi wadogo wale njoo hawajui nini inaendelea katika mapambano hao. Hata nao wanaikaga chini wanafikiria ni vipi kila mara tukiwa kwenye tunaendelea kuavance na tunaendelea kurudi nyuma. Lakini kumbuka hakuna gisi wanaweza kuzungumza. Kwa sababu gani? Viongozi wako, makamanda wako, na wale makamanda wanakula sahani moja na waasi. Hili nimewaambia ukweli, hawa wakamanda wanakula sahani moja na waasi. Wanajeshi wa wazalendo wale wakamanda wanakula sahani moja na waasi. Kwa sasa wazalendo wa kitambo, kila mara nazungumza, wazalendo wa kitambo na wazalendo wa sasa ni vitu tofauti viwili. Hata mtu atakuja kuwadanganya ati wazalendo wale kitambo walikuwa wanaitwa maimai, ni vitu tofauti kabisa. Mpaka raia population kwa sasa mahali inafika. Sisi kumbuka, television Goma TV tunaleta kwa sababu ya population. Le peuple congolais, vous avez mort. Les raia wale wanakufa na wale mainosasi wanajeshi wale wenyewe wanakufia nchi, lakini hawajui wanakufa kwa sababu gani. Hao wanapambana, lakini njia yao kwenye usaliti mara moja wanauawia huko. Viongozi wale wanarejea nyuma kidogo, na hivyo ndio nawapeleka kwa sasa, kwa sababu haya mapigano yameendelea kuwa katika seta hili. Hili ni warejeshe uzuri. Mimi niliwaambia kwa sababu ili vitu niendelee kuwapeleka moja, mwanze kuchunguza vizuri. Kwa sasa mahali mali imefika kwa sasa, hili tuendelee kujua. Tumeona Nord Kivu FARDC ni la kuavancer, FARDC na avance Nord Kivu, lakini nao nimewatangazia habari kupitia media Goma TV. Hili jambo la kusema FARDC watachukua Rubaya, hili nao watoe kwenye historia, halitawezekana kwa sababu M23 wamejipanga muno zaidi. Hao wanajeshi wana umoja, wakiwa kwenye uwanja wa mapambano wana umoja kabisa, hata kwenye kambi wana umoja kabisa. Yaani wanafanya vitu vyenye viko kwenye usawasawa, hata kama nao ndani yao kuna wasaliti. Sio kusema ndani ya M23 wana wasaliti, wasaliti wako. Muliona jinsi wameuawa katika upande wa Rubaya katika maseta fulani, mpaka wakaanza kusema, wakaanza kufanya kitu inaitwa wanaanza kufanya uchunguzi kila wanajeshi wao, na gisi M23 ilianza kukamata vitu za telecommunication, wakaanza kucapter ma telecommunication de gouvernement dans une pays du Congo. Après ça serikali ikaanza kujipata kila information yao yote M23 najua. Baadaye wakabadilisha system, serikali kabadilisha system. Au moment aujourd'hui M23 kaanza kuwakosa moyen de signal, lakini kusema ndani ya serikali hakuna, wanapata tu communication, hata kama wanapitia mambo ya teknike, lakini communication unapata. Hata kama rais wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi anatumia mbingu, hili ni wapeleke moja kwa moja kwa hii Kongo, mtakuja kuniambia haya maneno nimezungumzia kupitia media Goma TV kwa dakika moja hili leo tarehe 5, kwa sababu mambo kwenye imefika eneo ya vita limechanganya watu hili, wakahaji wameteseka, raia population wameteseka. Kwa sasa Pwenzo liko kwenye mikono ya waasi M23. Uvira itakuwa mikono ya waasi M23. Hii nimewahakikishia. Niliwaambia huu mwezi wa 7 kuna vita lenye itaacha historia. Niliwaambia huyu mwaka huyu kuanzia mwezi wa 7 kusonga, munaambia kuna vijiji vingine vikubwa vinakuja kuchukuliwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo kwa sasa, Kalemi mtakuja kuniambia Kalemi itakuwa imeshikwa na waasi M23. Kisangani itakuwa ndani ya mikono ya M23. Baraka hiyo tunaipatia huyu mwezi utakuwa ndani ya mikono ya M23. Kwa sababu gani nimewaambia hizo vitu? Kwa sababu serikali haijipangi. Jeshi la Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo hawajipangi. Hata wale wanaojipanga wanajipanga kwa kudistract ama kufanya distraction wale wanajeshi wadogo, wanajeshi wa wazalendo wapumbavu, wale wajitambue wazalendo washawatengeneza kama bibi zao. Wazalendo kwa sasa hakuna kenye wanafanya. Wazalendo kwa sasa waishaanza kujua utamu ya pesa, anaweka $5 kwa mfuko. Mzalendo alikuwa kiwa katika pori, hajui mambo ya pesa, kazi yake ni vita. Lakini kwa sasa walishajua l'argent, wanampatia $100, tulia wewe, lisha familia yako, unaenda pambana kuhusu nini?
Mzalendo anakatika nguvu. Na kuna wale wazalendo wale wengine wanapambana, hawataki mambo ya rushwa, na wale ndio wanakufa kwenye vita huko. Kwa nini wanakufa? Hao wanapambana, hawana organisation, na wale wanaongoza kwenye uwanja wanawapiga kwenye embuscade ya M23 na Twirwaneho, embuscade ya El Chabara, wanawapiga kwenye embuscade ya wanajeshi wa Twirwaneho. Kwa sababu gani? Wameshakula rushwa. Ndio maana vita la Kongo niliwaambia Kongo hili vita hili liishe ni serikali hayo ndio wana mpango. Siku serikali itaamua hili chanjo liishe, vita ya Kongo itamalizika. Vita la Kongo litamalizika, lakini kwa sasa mambo mahali imeendelea kusonga. Tunalia sana ya kutosha, le peuple congolais, s'il vous plaît. Wakongomani tunalia ya kutosha. Hili ni hatua ya kukubali tumeshindwa. Hii ni hatua ya kukubali tumeshindwa. Watu wa Est, kumbuka hili vita liko Est, sio katika eneo lingine. Est, Waswahili, watu wa Swahili, wale wa viongozi wanatoka Kinshasa wanakuja wa serikali hawa, wale ni walikuwa wasaliti katika Kinshasa wale. Mara moja serikali kawatuma mwende huko kwenye Afrika huko si Est huko, mwende mpambane huko, msaliti huko. Wanakuja kwa sababu hiyo jambo walizoea. Sio so wakifika kule wanakuwa wanawatuma huko wakuje tu wafanye nini, wauawe. Sio kusema hawataki wamuue, wanamtuma huko akuje kwenye pigana tu ili auawe tu mara moja, wasiseme kama serikali ndio ilimuua, akufie kwenye uwanja mapambano. Sio kusema serikali haijui wasaliti. Efa, serikali inajua wasaliti wote. Viongozi wao wenyewe ni wasaliti. Wao wenyewe wale viongozi wa viongozi wakubwa ni wasaliti. Sasa unasema nini? Nani ata kamanda mwenyewe kwenye uwanja ni msaliti? Sasa wale wa chini watakuwa vipi? Mliona raia population wao washaanza kuwa wasaliti. Vijana wa, raia population anaanza kusaliti mwenzake auawe. Si mnaona hizo vitu? Sasa uniambie, M23 itakosa nguvu gani ya kupambana? M23 inaendelea kuavancer sana. Na kuavancer ya M23 ni kwa sababu inatumia proximité ya kuona mzozo wetu, mzozo ya raia population, mzozo wa jeshi kusipoelewana. M23 inapitia njia hiyo ya kuwapenya ili ianze kupambana kwenye seta na kuanza kuchukua vijiji vyote. Kama unavyonisikiliza kupitia media Goma TV, tunakukaribisha katika habari zetu za kila mara. Mwenyezi Mungu awe pamoja na nyinyi, na kama wewe ni mara ya kwanza unavyonisikiliza katika habari za kila asubuhi na habari za mchana na habari za jioni, tunakukaribisha ndani ya media Goma TV. Mara yako uko shabiki kutokea wapi? Kwa sasa ili ni hatua ya kuanza kuambia moja kwa moja, na kama unavyonisikiliza wewe ni tayari kuwa pamoja, ni shujaa wa nchi, tayari tukubali, kwa sababu kwa sasa watu wanaoteseka ni mama zetu, watu wanaoteseka ni madada zetu, wa raia population. Wanajeshi walikubali, wanajeshi wanalipwa mshahara hata kwenye mwezi kiisha, mwanajeshi analipwa mshahara, lakini akikufa hakuna mshahara atapata. Serikali ya Kongo ni tofauti na serikali zingine za ulimwengu. Serikali ya Kongo ni tofauti na serikali zingine za ulimwengu, kwa sababu serikali ya Kongo, ukiwa mwanajeshi unapambana, unakufia nchi, hata kama wewe ni msaliti, tayari wewe ni mwanajeshi. Vita mambo yako hiyo, pesa ulipataga mara hiyo na ni hiyo, familia yako watateseka kama wewe hauja. Ndio maana unajipata usaliti inaendelea kuwa mingi, kwa sababu wanajua serikali ya Kongo hata uipiganie ufanye chochote, ukitoka kwenye vita, ukikufa kwenye vita, familia yako watateseka, wanakuwa mavagabond, wanakuwa mamaibobo. Sasa ndio maana wanafanya usaliti, anatengeneza pesa, anatuma watoto wake nje, wananunua manyumba nje, ma USA, Canada, Amerika, manchi mengine tofauti. Sasa wa familia yake inaishi huko, hata akikufa kwenye vita, familia yake wanaishi maisha nzuri. Lakini kwa sasa ndio maana usaliti inaendelea kwa nyingi zaidi ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Kwa sasa ndio maana mambo yanaendelea kubadilika. Constitution nayo tarehe 15 huyu mwezi hii, tarehe 15 kuna mkutano mmoja Kinshasa. Tusubiri kwenye mkutano hii kutaendeka nini, kwa sababu hii mkutano ina jambo kubwa zaidi yenye mshtuko. Hapo ndio tutajua wasaliti, hapo ndio tutajua wanajeshi wa nchi wa kweli ni wagani. Kama unavyonisikiliza kupitia media Goma TV, endelea kusubscribe, like, comment. Nord Kivu nako mapambano endelea kusonga zaidi. Bye bye.